47 kana kiambĩrĩria or Genesis 47 verse 9. Kuna huyu mzee ananishangaza sana. Genesis kana kĩambĩrĩria. Sasa hiyo nime ndaitwo nĩ mata o hĩndĩ ĩyo ngũtongoragia rwĩmbo ta igue ũrĩa ndambĩrĩria kwaria juu satani ako kina wivu, lakini kipende kisipende lazima tutasifu Mungu wetu, lazima tutatumikia Mungu wetu. Haya, Jacob anasema Genesis 47. Genesis 47 verse 9 inasemaje? And Jacob said to Pharaoh, the year of my pilgrimage are 130. My years have been few and difficult. Iwe, my years have been few and difficult, and they do not equal. Thus, then Jacob, yes, Then Jacob blessed Pharaoh and went out from his presence. Nataka tusikie hili neno ndio tujiweke hapo, tukataane na hii roho. Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hasikufikilia siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri. Jakubu agĩkĩra Firaũni atĩrĩ, mĩaka ĩrĩa ngĩtĩte ngĩũrũra gũkũ thĩ nĩ 130, no rĩrĩ, mĩaka ĩyo ngĩtĩte nĩ mĩnyinyi na ĩkoragwo ĩiyũrĩtwo nĩ mĩtangĩko, na ndĩigana mĩaka ya baba ĩrĩa matũrire morũraga gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Huyu ni Jacob ama ni Yakobo, anaambia Farao wakati aliteremshwa kutoka Canaan wakati wa njaa, anaambia Farao, ile miaka nimezunguka ni miaka 130, lakini ni miaka imejawa na shida. Twakataa kuzunguka miaka kama Yakobo. Hatutakubalia hiyo roho ilikuwa imekamata Yakobo ya kuzunguka miaka 130, na anasema hiyo miaka imejawa na shida. Sisi twakataa, hatutakaa hiyo miaka ya shida, tunaikataa kupitia jina la Yesu. Hatutakubali kuzunguka bure. Anasema amezunguka miaka 130, lakini hii miaka imejawa na shida. Twakataa hiyo roho isitufuate, hiyo hatutarithi Yakobo, hiyo twakataa kurithi Yakobo, tumeikataa katika jina la Yesu. Hatutakubali kuzunguka miaka imejawa mashida, miaka hiyo irwo nĩ thĩna, nĩ twarega ithuĩ tũtigũthiĩ ũguo. Hatutakubali kuzunguka miaka yetu baadaye tuseme ati ni miaka imejawa na shida. Hapana, lazima miaka ile tumebakisha ijawe na furaha ile Bwana atatubariki kukaa hapa duniani. Lazima iwe miaka ya furaha, lazima tubarikiwe, lazima tutendwe mema, lazima tupelekane na Bwana, lazima Roho wa Bwana atuongoze. Amen. Twakataa kuzunguka miaka ya shida, twakataa kuzunguka miaka imejawa na tabu. Baba, katika jina la Yesu, sisi hatutakubali kuzunguka miaka imejawa na shida. Yakobo anasema amezunguka miaka 130, lakini ni miaka imejawa na tabu.
Sisi twakataa miaka ya tabu, twakataa kusukuka miaka yetu iwe ya tabu. Sisi tunabarikisha miaka yetu. Wewe ndiye ubariki, wewe ndiye uinua mwanadamu. Sisi tunataka kuinuliwa, sisi tunaomba kuinuliwa, sisi tunataka kubarikiwa. Miaka yetu iwe miaka ya furaha. Ile miaka tutakaa hapa duniani, ile miaka tumebakisha Bwana, twakulilia mchana wa leo, utubarikie miaka imebakia, utuinue miaka imebakia, iwe miaka ya furaha, iwe miaka ya kukutumikia. Tunaenda kukutumikia na tukirudi tunaenda na furaha, na tukirudi tunarudi na furaha zaidi. Sisi hatutasema sasa twakataa Bwana, katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo miaka yetu haitakuwa miaka ya tabu. Nĩtwarega miaka ya thĩna. Ithuĩ tũtikuga ta Jakubu, nĩtwakanuca ciugo icio. Ithuĩ nĩtwarega miaka itũ ni miaka mĩrathime, miaka yetu ni miaka imejawa na baraka, miaka yetu ni miaka imejawa na furaha. Natangaza siku ya leo, watoto ama wana Zerohimu family, hey, lazima wabarikiwe, miaka yao lazima ibarikiwe, watoto wetu lazima wabarikiwe miaka yao. Hatutasuguka kama baba yetu Yakobo, twakataa na hiyo hatutakubali kumurithi. Twakataa kusuguka miaka ya shida, twakataa kukaa miaka ya tabu, twakataana na tabu. Sisi tutakaa miaka ya furaha. Amen. Bwana asifiwe. Ni jambo ama ni neno lililo na huzuni sana, kwa sababu ukiangalia Yakobo alibadilishiwa mpaka jina akaitwa Israeli. Jehova mwenyewe akamtokelezea mahali walianzana safari na yeye. Amen. Na akaona mbingu limefunguka, akaona ndio hao malaika wanashuka, wako na gasi, wanatumia rada ama gasi, wanatoka kule wanakuja mpaka chini, wanapanda tena. Lakini uniambie, aliko na huzuni, ni arerira Ni areka atia? Ni arerira ati ile miaka nimekaa hapa ni miaka ya shida, nimekaa miaka 130, lakini hiyo miaka ni miaka ya shida. Ebu ona, na ndiye ametumika kuzaa the 12 tribes men, yeye ndiye amezaa kizazi makabila 12, lakini anasema miaka ile amekaa. Mbona hey, kwa hivyo ukikosa kujielewa kwenye huu ufalme, unaweza kuwa uko na jina, unaweza kuwa umebarikiwa, lakini miaka tu mashida uko nayo. Kataa na ulimi wako. Amen. Kataa na ulimi wako. Ambia Jehova, mimi hakuna siku nitasema miaka ya tabu. Mimi ile miaka nimebakisha hapa dunia hii itakuwa miaka ya furaha. Amen. Na kusukuka, nitasukuka nikikutumikia wewe. Yes. Guthiũrũrũka ngũthiũrũrũka ngĩmũtungata we mwene. Nitasukuka nikimtumikia yeye mwenyewe, sio nikifanya kazi lingine lolote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tukataane na hiyo roho, kwa sababu hii ni karoho. Lakini Yakobo hakuijua. Ni roho ilikuwa imejificha, kwa sababu yeye ni mubarikiwa. Jina lake linatajwa kwa Biblia mara kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hata Jehova anaitanishwa baba wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, alafu niwe na miaka ya tabu. Hapana, tukatae hiyo roho kupitia jina la Yesu. Hey, ni vile hakujielewa yeye, kwa sababu alikuwa anaitanishwa na Jehova, na ndiye aliumba mbingu na dunia, na ndiye huondoa mashida za watu, ndiye huinua watu, ndiye hubariki watu, ndiye hupa watu amani, ndiye hupe watu furaha. Amen. Yeah. Niĩ ndingĩtĩkĩra njĩtanio na baba njoke nduĩke Ati miaka ya ĩrĩa ngũikara thĩ ĩno nĩ ndĩruta ũira njuge na mĩaka ĩrĩa njikarĩte thĩ ĩno nĩ mĩaka ya thĩna. Ndaikara mĩaka igana no nĩ mĩaka ĩiyũirwo nĩ mĩtangĩko. Hiyo nimekataa kupitia jina la Yesu. Nimeikataa nikiwa ndani ya madhabahu ya Jehova. Mimi sitasema hivyo, mimi nitasema na ile miaka nimekaa ni miaka ya furaha, kwa maana kuna kazi nzuri nimefanyia Jehova. Chochote alikuwa ameweka ndani yangu, mimi kaburi yangu haitakuwa tajiri, kaburi yangu itakuwa maskini, kwa maana chochote kilicho ndani yangu nitakiacha hapa duniani, nitakigawia wale walioko dunia hii. Nitazunguka kwa makabila zote nikihubiri Injili, nitazunguka dunia mzima nikihubiri Injili. Najua nitazunguka na niletee Bwana sifa dunia hii, lazima niletee Bwana sifa. Kwa hivyo sitakubali kuyasema hayo maneno ilisemwa na Yakobo, tuyakatae. Amen. Lazima tufanye nini? Lazima tuyakatae. Ati miaka 130, lakini ni miaka imejawa the year of difficulty. Why iwe difficult? Kwa nini nikubalie iwe difficult? Lazima nikataane na hiyo neno. Amen. Kila mtu lazima akataane na hiyo neno. Hata kama kuna dhoruba tunazozipitia, yes, hiyo ni majaribio ya kutupeleka to another level. Bwana asifiwe. Kuna mahali tunaenda. Hey, utumwa tumeondolewa. Utumwa umeondoka mbele zetu. Mahali tulikuwa tumefinyiliwa na shetani, Bwana jana yeye aliniimbia wimbo, ametukomboa, tumekombolewa. Yesu amelipa madeni yetu. Bwana tukae na huzuni. Bwana tuseme ati miaka tumekaa ni miaka ya shida. Hapana, twakataa, hatutakaa hiyo miaka ya umaskini. Sisi tutakaa miaka ya furaha. Hey! Kwa maana kuna wengi wanatugoja. Mioyo mingi inatugoja ndani na nje ya dunia hii, ndani na nje ya nchi hii inatugoja twende. Wengine hawajajuana na Yesu na wanatugoja. Na kumbuka kuna neno tulisoma, I think it is ndani ya Thessalonian. Tulisoma aje? Kuna mioyo, kuna watu wamewekwa vile wamekaa juu ya sisi, wanangoja sisi. Si kuna mahali tulisoma hapo? I think it is a Thessalonian. Kuna watu wamekaa vile wamekaa juu yetu sisi wanatugoja. Kwa hivyo lazima tufurahie miaka yetu tukimtumikia Bwana, kwa sababu akiwa mbele yetu mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo iko sawa, mambo iko sawa. As long as nimejuana na yeye, as long as nimemtambua Yesu, nimetambua huyo mwanaume, nimemtambua alinilipia deni nilicho nacho, akanilipia, alinikufia kwa msalaba, ndiyo kuwe patanisho yangu na baba yangu. Hey, lazima mambo iwe sawa sawa. Sitaogopa kamwe, sitakubali kuguoyoheshwa, nĩndarega kũinamio ngoro. Hey! Ndarega kũinamio ngoro Jesu agĩthamakaga. Nĩ ndarega kũinamio ngoro nĩ Caitani, Jesu agĩthamakaga. Ndathiĩ he Jesu arie kiugo kĩmwe, kiugo kĩmwe tu nakĩo kĩndũgamie, na niĩ ndũgame na ndĩhande wega. Nimekataa. Bwana asifiwe. Ule mama alikuwa ameinamishwa miaka 18. Wakati alikutana na Yesu, hey, alikombolewa. Shetani alikuwa amemtumia A good 18 years kumuinamisha na mapepo, lakini wakati alisimama alikutana na Yesu, aliambiwa wewe baba inuka, rũgama na wĩtire, ambĩrĩria gũthiĩ. Na mũtumia akĩtira na akĩambĩrĩria gũthiĩ. Mama akasimama na akaanza kwenda. Wakati neno linasema wakati mama aliona hakuinama tena ama hainami tena, alimtukuza nani? Alimtukuza Yesu. Bwana asifiwe. Alimtukuza Bwana. Ũguo nawe ndũgetĩkĩre kũinamio ngoro Jesu agĩthamakaga. Thiĩ he Jesu, arie kiugo kĩmwe, nakĩo kiugo kĩmwe gĩkũnyitĩrĩre, gĩkũrũgamie, wambie kũrũgama, wambie gũthiĩ. Wĩra ũyũ ti mũhũthũ, wĩra ũyũ nĩ mũritũ, no no tũkũũruta tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Nĩ atuonagia njĩra, ndatũkiragĩra. Hapana. Bwana asifiwe. Mimi sometime nafika mahali nakaa kama nimekaukiwa kabisa, nakaa kama ni mtu amechoka, nasikia sasa mimi ni kama nitasarenda, lakini ninasikiaga tu wimbo, sijui ama ni ya Samikei, he rwĩmbo anjinagĩra atĩ Ngai ndangĩtĩkĩra. Kaĩ rwĩmbo rũkũra nĩkĩ? Ndangĩtĩkĩra mbeũ yake yũme. Na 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 ni na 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 ni na na na. Ndangĩtĩkĩra mbeũ yake, ndangĩtĩkĩra mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Wakati nimeibiwa hiyo wimbo, nasikiaga hata environment mahali nilikuwa na vile nilikuwa nasikiaga imechenjiwa, imebadilishwa. Wakati nisikia jana ati tumekombolewa kwenye utumwa, nilisikia hata environment yangu mahali nilikuwa, nikasikia hiyo environment imebadilika. Amen. Nikasikia ile mahuzuni nilikuwa nayo, nikasikia imeniondokea. Kwa hivyo Bwana atatenda, nĩ atuonaga. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aratwĩrire atĩa? Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Anajua kile kinatusumbua, lakini hawezi akakubali kitumalishe. Amen. Yeye huinuka na kuyatenda. Yeye huinuka na kututetea mema, kwa sababu anatujua, anatujua na majina yetu, anajua kile tunahitaji, anajua hawa nikiwatetea hivi watafurahia, anajua nikipitia hii njia, tondu arauga niwe ũtihagia na niwe ũcokaga gwĩka atĩa, niwe ũcokaga kũhonia. Bwana asifiwe. Nĩ niĩ ndihagia, yeye ndiye hukwaruza na yeye ndiye huponya. Ndani ya Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 32 verse 39. Ukienda hapo utasoma, hapo utasikia yeye ndiye hukwaruza na yeye ndiye huponya. Ametukwaruza na ndiye atatuponya. Ameona tumekaa kwa utumwa, alikuwa ametuachilia kwa mateka ya utumwa, lakini jana akaniambia na tumetoka, ametutoa. Yesu ametulipia kwa msalaba. Hey, tũrĩarĩhĩre thirĩ nĩ Jesu. Ũguo tũtiraikara ta ngombo, nĩ atũrutĩte ũkombo-inĩ, nĩ aroka gwĩka, nĩ aroka rĩu gũtwĩkĩra, nĩ ambĩrĩria gũtwĩkĩra, nĩ atunangĩra icoki rĩa mbarĩ ndĩra na iruka, ile nira ya utumwa tulikuwa naye ametufujia, ametufujia. Yoke of barrenness, utasa umetuondoka. Vita vilikuwa mbele yetu, ametuondolea. Nasikia, najua maombi yetu ameyasikia, atatutendea. Tutaanza kuona mambo mazuri ikitendeka, kwa maana Bwana ni mwaminifu. Tusichoke, tuinuke. Kaundu kau karagũthĩnia ena anja yako. Ni mwene makane Mwathani. Sometime unaweza shangaa yale tunayapitianga. Nimeona kijana hapa, kuna mwinjilisti hapa wa Tanzania anaitwa Edwin. Mwinjilisti Edwin, kakijana kadogo kanahubiri pale Tanzania. Niliona kamesema Ule uchungu, ule mtu ameitwa ama yule amebeba karama ama yule amebeba maono, ile uchungu anasikiaga, uchungu hawezi mwenzio hawezi akajua ile uchungu unaoupitia, isipokuwa tu yule anaupitia. Sometime ni uchungu tunapitiaga. Ukiwa umebeba maono, kuna vita mingi unakutana nazo, kuna mauchungu unakutana nazo. Imagine unakosa mpaka tissue. Imagine 10 bob, 10 bob, 10 bob kwa mfuko unajikuta hauna. Unaenda kwa kinyusi, kama mimi nilienda kwa kinyusi nikamwambia ninyoe, ninyoe na unipe namba na kutumia jioni mpaka wa leo. Na alininyoa sijui Saturday. Na mpaka wa leo sijatuma kupata 100. Na si ati Bwana ananichukia, ni maono unayoyabeba. Na ndio Bwana kwanza huondoa kile uko nacho. Kwa sababu sometimes mimi nasipikaga mahali namwambia, na kama ningejua ni hii. Amen. Kwa hivyo lazima tuwe wa kuvumilia, kwa sababu kuna baadaye pale mbele kuna mambo mazuri, pale mbele kuna kufurahia. Na hata watu wakurushie mawe haitakugusa, kwa sababu God protect you. Mwathani akugitĩire. Sasa ni furaha. Ndio nimesema sijui kwa nini nimepewa hili neno, kwa sababu hata nimeihubiri kama miaka 3 hii neno. Nilikuwa wakati tulikuwa huko kwa nyumba huko kwa soba, ndio nilikuwa nimepewa hili neno tena. Te miaka ĩrĩa thiũrũrũkĩte nĩ 130 no nĩ miaka ya thĩna. Sisi hatutaiba hiyo, hiyo sio yetu. Sisi miaka yetu haitakuwa ya sita. Sisi miaka yetu itakuwa ya furaha, kwa sababu tunaenda kuingia kwenye kasi la Bwana. Tunaenda kuingia kuleta wana wa Yakobo kwa ufalme, wana wa Israeli kwa ufalme wa Jehova. Tunaenda kukusanya mabaki ya wana wa Yakobo, tuwalete kwa mbele ya uso wake, agano letu na yeye ndio tunaenda kulitimisha. Mbona tuwe miaka ya tabu, alafu tuseme ile miaka tumekaa dunia hii ni miaka ya tabu? No, hiyo twakataa, hiyo twaweka the big no, twaikansu na kalamu nyekundu na damu ya Yesu. Hiyo sio yetu, yetu ni ya furaha. Ile tumebakisha miaka itakuwa ya furaha. Amen. Watoto wetu na kizazi chetu kitakuja miaka ya furaha, kwa sababu tumelipa gharama. Hayo tunayapitia ya kukosa mpaka tisio, ya kukosa 10 bob kwa mfuko, wiki inaisha haujawahi gusa 10 bob. Tumelipia gharama, tunalipa gharama. Na tuombe sana, kwa sababu niletewa ndoto wa mavijana wakinifugogea mlango wakiniambia tufungulie mtumishi, tufungulie tulale, sisi tunalala nje. Tuombe wa kizazi hiki, kwa sababu mashida ni mengi. Nchi yetu iko na mashida, watu wameshindwa na kujilipia nyumba, na huwezi ukarudi nyumbani. Unarudi wapi? Unaangalia nyumbani na hapa unaona heri, unasema kama wanaukoma. Haki mpaka wamama wanajifunika na gonia, wanalala kule kwa uwanja na kwa mitaro. Haki tuombee nchi yetu, na ikiwa ni sisi tumemkosea Bwana atusamehe, ainue nchi yetu, ainue economy ya nchi yetu, abariki biashara za watu wake. Ndio ukibarikiwa na biashara, kama wewe biashara unafanya ubarikiwe, utaajiri watu watatu wanne. Kanisa kama hili liinuke, tutaajiri watu zaidi ya 100 ama 1000 kulingana na majukumu tumepewa. Amen. Na wengine tutaenda huko, tutawaokota huko kwa sababu wamesoma. Si hata hawajasoma, it's a graduate. But sasa anashindwa, nimesomeshwa, saba iliuzwa, Ng'ombe iliuzwa, nikasomeswa, alafu tena nirudi pale, badala nisaidie mama. Sasa naenda kutegemea sahani ya chakula pale. Anaona heri nitafute gonia, nikishinda huku nikiokota mikebe, nikipima nione chakula, niingie kwa gonia jioni nilale nje. Lakini wale hawajapitia hawawezi wakajua, wale hawajui kutembea hawezi wakajua hayo inatendeka. Hawa viongozi hata ushindi ukiwaambia hivyo hawezi wakajua, kwa sababu tunawalipia nyumba, tunawawekea gari mafuta, chochote wanakula, house allowance, safari za kwenda mahali wanataka kwenda tunawalipia. Lakini kama waingie ground ndio wajue mashida zilizo na watu. Wakute waone watu wanalala kwa gonia asubuhi saa 11, waone uwanja pale kama pale ndani ile kihunguro imejaa watu wangapi wamejiingiza kwa gonia. Uende uwanja uko pale ukute ni wangapi. Uende kwa vibanda za mboga ukute utakuta vijana wangapi wanalala huko, kwa sababu hata kanyumba ya 4,000 ameshindwa na kulipa. Mungu wangu, tusamehe na utuponyee nchi yetu. Naomba Jehova, kama vile uisivyo, kama vile mimi husimama mbele yako, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we wombire thĩ na igũrũ, o ta ũrĩa ndũgamaga mbere yaku niĩ, ndĩ mbere ya kĩgongona gĩaku, ndarũgama mbere yaku ndagũthaitha, tuohere mehia marĩa twĩhĩtie, kana nĩ maithe maitũ kana nĩ ithuĩ, tuohere Baba, no ũhonie bũrũri ũyũ nĩgetha andũ aku matige kũgera ruo rũu maragera. Andũ acio marakoma nja, andũ acio mareingĩria makonia magakoma tondũ nĩ maremirwo nĩ kũrĩha nyũmba, andũ nĩ maremirwo nĩ kwĩhe irio cia nda. Ngai, ndagũthaitha ũhonie bũrũri witũ, tuonerie bũrũri ũyũ Ngai, tũiguĩre tha Baba. Ndagwĩta o ta ũrĩa atirĩrĩri bũrũri 10, Judges 10, wana wa Israeli walisukumwa na Wamidiani zaidi, wakaja mbele zako wakakwambia, fanya vile utakalofanya na sisi, lakini utukomboe. Ĩka ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ, no ũtũhonokie. Na ithuĩ twagũthaitha, ĩka ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ, no ũtũhonokie. Tukomboe kwenye mashida tuliyo naye. Fanya vile utafanya nasi, tũrĩhie ũrĩa ũgũtũrĩhia, no ũtũhonokie kũrĩ mathĩna marĩa twĩ namo. Ukomboe nchi yetu kwenye mashida tuliyo nayo Bwana. Ni huzuni, ni jambo iliyo na huzuni kuona watu wanalala nje. Wamama ni mama na sio wazimu, lakini analala nje, ameshindwa na kulipa nyumba, hata kile alikuwa nacho kimechotwa na landlord. He? Jana mahali nilienda, kuna mama mmoja alikuwa ananipea ushuhuda. Kijana anaenda tu, hata amempe mahali ya kuweka maguo na kuogea, analala usiku, anaenda kulala kwa mabanda nje. Nyumba ilichotwa kile alikuwa nacho, na ni nyumba ya 3,000, kwa sababu kutengeneza 100 kwa nchi hii ya Kenya ni shida isiyoeleweka. 100 ile tulikuwa juzi hapa, tulikuwa unaambia mtu sijakunywa chai, anakupa 100 wala ama 200. Siku hizi hata kutengeneza 100 tuko kwa shida. Wachungaji, amkeni, watokeni comfort zone, tulilie nchi yetu. Maybe ni sisi tumekosea Bwana, ndio kumekaa hivi. Amkeni wachungaji, wacheni, tokeni comfort zone. Washa kuona watoto wako wako sawa. Haukuitwa juu ya watoto wako, haukuitwa juu ya familia yako, uliitwa juu ya nchi. Inuka, toka comfort zone, tuombee nchi yetu, angalau uchumi wa nchi yetu inuke, watu watoke kwa shida. Hii jambo liko na huzuni sana.
Tumekaa kama watu wako na sasa tumefika ndani ya neno liko ndani ya lamination 5. Maji yetu, kuni zetu, maisha yetu. Wengine wanaweka maisha yao kwenye hatari ndio wakule. Maiga maisha mao hatĩka-inĩ nĩgetha marĩe. Wanaweka maisha yao kwenye hatari ndio mtu apate chakula. Kwa nini? Why? Kwa nini Jehova tufike hapo? Kwa nini hiyo mambo ijirudie na mababu zetu waliyapitia? Anasema kuni zetu tunauziwa, maji tunauziwa, watoto wetu ukiyasoma ni ya huzuni. Maisha yetu tunaiweka kwenye shida ndio tupate kitu ya kukula. Yes, na nĩguo mũndũ wa nja aretwarĩrĩria hatĩka-inĩ ariganĩirwo kana nĩ kũrĩ mĩrimũ kana gũtirĩ mĩrimũ, ogetha one igana kana merĩ one gĩa gũthiĩ kũhe ciana. Maisha gani hiyo tumekaa? Wewe uko comfort zone, kumbuka kuna wengine wanalia, kunao wanateseka. Wacheni tuamuke tulilie Bwana akomboe nchi yetu na aponye nchi yetu. Nchi yetu inahitaji uponyaji. Bũrũri witũ nĩ ũrabatara kũhonio, na ndũngĩhona tũikarĩte thĩ, especially arĩa twamũrĩtwo, wale tumeitwa, wale tuliwekwa alama, tuinuke tutoke comfort zone, tulilie nchi yetu. Usione sawa kwa sababu wewe watoto wako wanasoma, wewe uko hapana. No ukorio, utaulizwa ulifanya nini? Nilikuita, ni kazi gani ulinifanyia? Utaulizwa. Amen. Baba, katika jina la Yesu,